Wewe ndo mkeo brother.
No, no, brother, no, no.
Nisaidie.
Brother, brother, no, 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 no. Asia, punguza hasira. No, acha. Acha bro, acha. Acha bro, msipigane bwana brother. Unaweza kumuumiza mtu.
Sasa brother nini tena unaweza kupigana?
Wewe unasababisha mimi Ah, mambo ya kupigana no
Hujui chochote.
Brother, mimi sielewi chochote brother, mimi unanionea tu kwanza ule.
Ah, brother. Kupigana hapa
Oya, jamani,
Wewe hujui chochote.
Brother, kupigana hapa hairuhusiwi.
Mtoeni nje kwanza. Brother, Sikiliza kwanza brother, mimi
Hujui chochote.
Kaa chini.
sielewi chochote.
Kaa chini.
Lakini kaa kwanza chini tuongee, mbona anaongeleka brother, mimi unanionea bure, mimi unanipiga bure brother.
Kama kuna kitu akijua sema mzee.
Wewe mbona utajibu?
Ah, msigombane.
Wewe mbona Mbona utajibu?
No, no. Subiri.
Subiri, subiri.
Subiri,
Naomba.
Subiri kwanza njoo. Njoo, subiri kwanza.
Nipishe kwa Subiri jamani.
Wewe ni wa taifa. Kitu gani?
Subiri.
Umeniambia sijui kuna surprise.
Wewe.
Ah, udugu nini?
Msigombane.
Koma, yani shoga yangu ikija
Mshenzi mkubwa wewe, mpumbavu mkubwa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unanichukuliaje? Tuseme ulikuwa mnafiki.
Nakwambia nini? Yaani shoga yangu ulikosea sana,
Wewe ulikuwa unanichukuliaje?
Msipigane.
Ulikuwa unanichukulia?
Njoo kwanza. Njoo, subiri kwanza, subiri.
Subiri, hivi unajua mimi
Dada, hebu njoo kae chini watu ongee.
Wewe!
Kaa chini tuongee. Kaa hapa.
Wewe
Subiri.
Sasa kwa nini asinipigie kwenye namba yake na wewe udanganye?
Msigombane. Ngoja akae tuzungumze. Subiri.
Kwa nini unanizuia? Kwa nini unanizuia?
Subiri.
Kwa nini unanizuia? Unajua mimi nimeumia kiasi gani? Alafu anakuja hapa Ifaa ananinyali. Wewe wewe unajikuta nani?
Kama kabisa Nakwambia sikuogopi na huo mwili wako tena mimi
Wewe unaona mimi nakuogopa?
Tena sikia nikwambie mwanamke wewe usihangaike na mimi. Hangaika na mume wako dada. Pambana na mume wako. Unapambana na mimi. Ehe, wewe haujiulizi mwanaume wako kaondoka kwako kwa kuacha kwa sababu zipi? Jiangalie dada, mwanamke jiangalie.
Jamani, jamani, ah, jamani, no, no, no.
Kasoro wewe ndio maana mwanamke unaninepeana tu. Hauwezi chochote ni staili moja.
Eh.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Habari, kwa majina naitwa Ishra, natokea mawasiliano. Mimi ni mwanamke ambaye nilibahatika kuolewa na mume wangu miaka 12 iliyopita na tulibahatika kupata mtoto mmoja, lakini uelekeo wake kwa sasa siuelewi. So nakuomba sana kakaangu, utakavyokuwa umemaliza ratiba zako, nilikuwa na mazungumzo na wewe, nakuomba sana ZOMPA, nahitaji kuzungumza na wewe ili tuone utanisaidiaje kwenye hili. Nakuomba sana kakaangu, na sababu ya kukutafuta kakaangu, nimeona wengi sana umewasaidia, umesaidia watu wengi sana. Kipindi chako kinaelimisha, kinasuluhisha, na imani hata hili la kwangu utaliweza, maana nimejitahidi sana kusema na mume wangu, lakini imeshindikana. Tushajaribu kwa ndugu zake, tumeita serikali za mtaa labda watusaidie, imeshindikana. Tukaenda mpaka kwenye uongozi wa dini, imeshindikana. Nakuomba kakaangu, naomba uje kuinusuru ndoa yangu, inaenda inateketea, naiona. Saidie, inaniuma, saidie sana kakaangu. Naomba hii video ikikufikia, yani hata kama una mambo mengi, jaribu kuya balance, angalia umuhimu wa hili la kwangu. Nakuomba sana ZOMPA, nimejaribu sana kukutafuta katika namba zako, lakini uko busy. Kila anapojaribu kupiga, muda mwingine inaita haupokei, muda mwingine naambiwa uko busy. Naomba sana ZOMPA, naomba nisaidie, naomba nusuru ndoa yangu, nakuomba sana.
Nakuomba niokoe katika hili. Video yangu ikikufikia, naomba uipe umuhimu kama unavyowahi kufanya vipindi kwa watu wengine, kutetea ndoa zao, haki zao. Naomba na yangu pia uje uiokoe. Na imani unaweza, na imani unathubutu kama kwa wengine ulivyotetea, na kwangu utaweza. Naomba uje kunusuru kakaangu. Kama uliweza kumsaidia yule mwenye figo, ukamsaidia yule wa kwa mganga, basi naamini la kwangu pia litawezekana. Nisaidie na kuomba kaka. Ndoa ina vitu vingi sana, ndoa ina mambo mengi, ina majaribu mengi. Nisaidie kaka, kuomba njoo inusuru ndoa yangu. ZOMPAH, wewe ni tumaini jipya kwa watu wengi, hususani kwenye masuala ya ndoa. Naomba njoo uokoe la kwangu. Nakutegemea sana kaka, nakutegemea. Inauma, inaumiza kuona mtu ambaye niliyeishi naye kwa mapenzi, kwa moyo wangu wote, kwa kipindi hichi chote, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kuniumiza. Imeniumiza sana. Naomba upokee maombi yangu utakapoiona video yangu, nasisitiza tena, uje kunisaidia peke yangu ili siliwezi, siwezi, siwezi kakaangu, naomba uje uinusuru ndoa yangu. Nakuomba sana, nakuomba sana.
Yes. It's me again. Kama kawa kama dawa. Jioni hii baada ya kurudi kutoka katika harakati zangu za hapa na pale, nimefungua WhatsApp hapo, nimekutana na ujumbe wa huyo dada hapo ambaye mmemuona. So nimemsikiliza. Of course imeniuma kiasi fulani, imenigusa sana sababu huwa sipendi kuvunja moyo wa mtu akishaamini kwamba kwangu anaweza akapata msaada. So of course alinitafuta sana, na sio yeye tu, najua mpo wengi ambao mnaweza kunitafuta, lakini kwa namna moja ama nyingine mnashindwa kunipata kutokana na mambo yanakuwa mengi, simu yangu inakuwa busy muda mwingi, unaweza ukanipigia utanatumika sana, ama unakuta simu sipokei muda huo. So njia nzuri ya kunipata mimi kwa urahisi, ukiwa na changamoto, chukua namba yangu, ingia WhatsApp. Kama unaweza tuma video kama aliyofanya huyu dada, ama tuma hata sauti yako, mimi nikija nasikiliza. Hiyo kidogo inakuwa rahisi. Sometime kama hivi jioni nikiwa nimerudi, unaanza kupitia saa nane alinitafuta mchana. Ukiwa umenipigia tu, kiukweli inakuwaga changamoto sana kupatikana. Ujumbe wa dada nimeusikia na umenigusa. Panapo majaliwa kesho asubuhi insha Allah, nitaanza na yeye insha Allah. Nitafika hapo mtaani kwake, niende nikamsikilize ana changamoto gani, nini hasa ambacho yeye kinamsumbua, and then kila kitu insha Allah tutakiweka wazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini huenda kupitia mimi changamoto yake inaweza ikaisha insha Allah. Yes, It's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Ewana, tuko pande za mawasiliano. Niko nyumbani kwa dada yangu hapa. Kama mlivyoweza kuona, kuna video ambayo niliitanguliza kwenu ya dada yangu akilalamika kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo. Of course alikuwa akinitafuta mara nyingi, lakini kidogo hapa kati ratiba ziliingiliana, mambo yalikuwa mengi, alikuwa anapiga sana simu, lakini hatukuweza kuwasiliana. Lakini alivyopata wazo la kunitumia ile video kwenye WhatsApp yangu niliweza kuiona, so ilinifanya niwahi haraka kuja kumsikiliza. So mliona video na leo nikaona hapana, ngoja nimtafute dada yangu anije nimsikilize. Je, ni changamoto gani ambayo amekutana nayo hasa inayomsumbua katika ndoa yake, kama yeye mwenyewe alivyokwisha kusema kwamba ndoa zina mambo mengi. Kabla ya yote, mimi nimpe pole dada yangu na pia niseme sorry kwa kuchelewa kuja kulifanya jambo lako. Sometimes nakuwa na mambo mengi sana, watu wengi sana wananitafuta, so kuna muda mambo kidogo yanakuwa yananizidia, lakini yote kwa yote tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo tumeweza kukutana. Kabla hatujaendelea mbele, ningependa kujua dada yangu, wewe unaitwa nani? Mzaliwa wa wapi? Na leo hii uko Dar es Salaam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ishra Korongo.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Tanga ya, na kwa sasa ndo niko hapa Dar es Salaam mawasiliano.
Ndio. Uliweza kueleza kwamba umeolewa lakini pia mna mtoto mmoja kwenye ndoa yenu. Nataka nijue haya ambayo yanatokea sasa hivi ni the first time yanaanza kutokea kwenye ndoa yako, ama kabla ya hili ambalo limenifanya mimi na wewe leo tukutane, kuna mengine ambayo yalishawahi kutokea kwa nyuma?
Mimi na mume wangu awali tulikuwa tunaishi vizuri tu, Hakukuwa na tatizo lolote.
Ndio.
Kama nilivyoeleza awali, nina miaka naye 12 sasa, hatujawahi kukwaruzana kwa lolote, lakini mabadiliko yalianza miezi 6 nyuma iliyopita.
Miezi 6.
Ndo ndoa yangu imeanza kuingia mtihani.
Hapo awali mlikuwa mnaishi vizuri. Sasa nini hasa ilikuwa sababu ya hiyo miezi 6 iliyopita mpaka ukahisi labda ama ukaanza kuona ndoa yako imeanza kuingia dosari? Sababu hasa ilikuwa ni nini? Ama ulianza kuona kitu gani?
Sababu hasa baada ya mume wangu kupata kazi ya kuanza kusafiri mikoani.
Ndio ilikuwa sababu.
Ndo sababu ilipoanzia.
Ndio.
Alienda tilipu ya kwanza, yani miezi 6 ndio ya maumivu zaidi, ndio maana nasema miezi 6, lakini kazi ya kusafiri ni miaka 2 nyuma ndo alianza hiyo ni kusafiri kwenda mikoani na malori. Kwa hiyo baada ya hapo alipopata hiyo kazi ikawa anaenda anarudi, tunatabasamu kama zamani, kuna lolote surprise ananifanyia. Yaani tulikuwa tunaishi maisha mazuri tu awali, lakini tilipu ya kwenda Kongo ndio ilibadilisha mfumo mzima wa maisha yetu ya awali.
Ndio.
Alienda safari yake, alikaa miezi 3, na alivyorudi ikawa tena simu haweki mezani, muda wote simu ipo mfukoni, na ikiita apokei mbele yangu, ataenda kupokea chooni. Hata ile utani kama tulivyokuwa zamani hakuna, huduma imekuwa hafifu. Muda mwingine anaweza akawa yupo hapa hapa Tanzania au hapa hapa Dar es Salaam, lakini asilale nyumbani. Sasa kama nilivyoeleza awali, nikaenda kwa ndugu zake. Kwanza nilianza kwa mshenga wangu. Mshenga alimuita akasema hapana, tuna matatizo yoyote, aliyakuwa mimi najua kuna matatizo kwenye ndoa yangu. Shenga lile nahisi naye likawa limemshinda. Nikabidi nikaonana na wazazi wake. Wazazi wake nao hawana kauli kwa mtoto wao.
Ndio.
Tukaendelea yani vurugu, yani kila siku anakuja na vituko vipya. Kwa hiyo akatoka akawa hakai hapa tena nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nikampeleka kwenye ngazi ya serikali ya mtaa, sababu kama unavyojua tuna mtoto anasoma, anahitaji matumizi, anahitaji kuhudumiwa na wazazi pande zote mbili, na aliyakuwa wazazi wake tupo. Basi serikali ya mtaa alivyoitwa mara ya kwanza hakuja. Nimeenda wakamtumia tena barua kwa njia ya WhatsApp, na siku hiyo akaja. Alivyokuja kwa mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mjumbe wangu Mama Shibaya, basi tukaja hapa, ndo yani ndani ya miezi 2 ndo siku hiyo kwa mara ya kwanza alirudi hapa nyumbani, na kikao tulikaa hapa hapa nyumbani, akasema kweli amekosea, ameisha. Lakini mimi ile siku nilimuona kabisa hakuwa mtu ambaye ana amani na simu yake bado. Na mimi sio mpekuzi wa simu, ila nilimuona hana imani na mimi tuseme. Kwa hiyo imeenda wale walivyoondoka, akaniambia anatoka mara moja, atarudi ili tudiscuss, tuweke sawa maswala yetu. Hakurudi tena. Lakini mimi muda huo nina rafiki yangu ambaye huwa namshirikisha masuala yangu yote ya ndoa, au kama kuna tatizo lolote huwa namshirikisha. Mambo mengi sana naongea naye.
Pole sana dau.
Asante. Huyu rafiki yangu ndio mwiba wa ndoa yangu.
Ndio mwiba wa ndoa yako.
Kwa sababu hapo kama wiki 3 zilizopita mume wangu alirudi nyumbani. Alikuja kufuata nguo zake. Alipokuja kuchukua nguo zake, aliacha simu kitandani, alienda choo. Nikasema ndo kwa mara ya kwanza nashika simu yake. Naisogelea simu, ilikuwa inaita namba ya yule rafiki yangu, sababu naijua ni mtu wangu wa karibu na tunaongea vitu vingi.
Kwa hiyo rafiki yangu ndiye anayemsababisha mume wangu asirudi nyumbani.
Ndio.
Yeye ndo amekuwa mke kwa sasa, kwa sababu nilivyoshika ile simu nikapokea, nikapokea, ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu yule yule ambaye nilikuwa nampa siri zangu, Mama Mu. Wakati napokea ile simu nikasikia anaongea Mama Mu, sijabahatika kumjibu.
Mama Mu alikuwa anaongea nini kwenye simu alipopokea?
Alisema
Jikaze dadangu, pole sana, pole, usilie. Najua ni maumivu makali kiasi gani ambayo wewe unayahisi kwenye moyo wako. Usilie, usilie dadangu, pole sana, pole. Najua inauma sana, inauma sana sana sana. Mme anauma, naelewa. Wewe kama mwanamke na mmefunga ndoa muda mrefu kama hivyo, lazima uumie sana. Oh, pole, usilie. Nahitaji kujua kitu gani ambacho aliongea huyo rafiki yako Mama Mu baada ya kupokea simu. Yaani nini ambacho aliongea kwenye simu? Usilie, tunazungumza ili tujue wapi ambapo tunaweza tukaanzia. So najua unaumia sana, lakini usilie, jitahidi mjikaze ili uweze kunielezea kama ni kitu gani ambacho alikiongea kwenye simu.